Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa NEC TV na kukuletea habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa katika meza za NEC TV, tukikusomea habari za kitaifa na zile habari za michezo na burudani zilizojiri katika nyuma ya magazeti au katika kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa studio. Mimi naitwa Hussein Makame. Leo ni siku ya Jumatatu njema kabisa, ikiamka na kimvua mvua hivi. Basi nikutakie siku njema na nikualike kwenye kusikiliza kwa kuangalia kipindi hiki cha NEC TV katika siku hii ya leo ya Mei 14 mwaka 2018. Nalianza gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari kiongozi akisema serikali yaagiza nje tani 70,000 za sukari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa huu vile kuna habari ikisema vijana kupikwa kielimu wakidhi soko la ajira, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu. Fisi au Waigunga ajeruhi mwingine, hali yake ni mbaya. Hii ni habari nyingine kutoka huko Waigunga, na nyingine ikisema Tanzania yakamilisha asilimia 80 ya maandalizi ya bomba la mafuta. Hii ni habari hii ni gazeti la Habari Leo ambalo katika ukurasa huu wa kwanza imepamba na habari picha ikionyesha wananchi wa mkoa mjini Magharibi Unguja huko Zanzibar wakishiriki kwenye bonanza la kuchangia damu iliyofanyika viwanja vya mnara wa kumbukumbu ya mapinduzi Michenzani iliyoandaliwa na kituo cha damu salama Zanzibar hiyo jana. Na hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa mbele na pembeni. Katika gazeti la Mwananchi kuna habari kiongozi akisema Dr. Slaa ajitosa sakata la shilingi trilioni 1.5, asema kutoonekana fedha hizo ni matokeo ya kanuni na mfumo uliopo katika bunge unaoruhusu wabunge kupitisha bajeti hewa. Hii ni habari ikiandikwa ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ikisema bwana na bibi harusi watia fora katika harusi ya aina yake, ni habari ikiambatana na habari picha ikimuonesha wahusika hao, ikionekana bwana harusi hapa amebebwa na bibi harusi katika sherehe hiyo ya ndoa. CCM Chadema wavuruga uchaguzi wa Daruso, fisi 12 wala watu wauawa, mmoja akutwa na shanga. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha hapa ikizungumzia tuzo za umahiri katika kwa waandishi wa habari ambazo zilitolewa ilitolewa juzi usiku, na zikionekana habari picha mbalimbali hapa zikionyesha waandishi wa Mwananchi wakipata tuzo hizo. Lakini mwenyekiti hapa wa Kavazi la Mwalimu Nyerere Profesa Issa Shivji akionekana hapa akimkabidhi tuzo mshindi wa jumla tuzo za umahiri wa uandishi wa habari EJAT mwaka 2017 Vivian Puza kutoka redio ya CGFM ya Tabora juzi jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele. Nilikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza, habari iliongoza katika gazeti hili ikisema mzigo fao la kujitoa waanikwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Benki ya shusha riba ya mikopo yaongeza mwaka wa marejesho, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. ACT ya hofia nchi bila uongozi, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5, uweze kuifuata kuizungumza nini habari hiyo. Pongezi mabadiliko mtazamo serikalini, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe kama inavyoonekana katika ukurasa huo wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe, nilikamate gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa kwanza, habari kiongozi ikisema askari polisi atekwa na wasiojulikana, apigwa na kutupa porini, vigogo wanne watiwa mbaroni. Hizo taarifa tutazitoa kesho, yani leo kwa ujumla, lakini kwa sasa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyakamilishe kwanza, akizungumza Kamanda Haule huyu katika nukuu kinukuu katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Ng'ombe 12 vibudu wakamatwa jijini Dar es Salaam, ni waliokufa waliokuwa wakichinjwa ndani ya lori. Ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha lori hilo ikiwa na baadhi ya ng'ombe hao. Fisi awavamia wakifanya mapenzi au mmoja. Jinamizi la iandama Yanga tutakuja kuiangalia katika upande wa habari za michezo na burudani, na gazeti la Mtanzania ndilo linavyoonekana katika ukurasa huu wa kwanza.
Katika ukurasa huo katika siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru nikamate kwa sasa katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema kuelekea mfungo wa Ramadhani, serikali yaagiza tani 70,354 za sukari, tani 60,539 za awali kuletwa mwezi huu. Dr. Tizeba asema hakutakuwa na upungufu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Thabo Mbeki kutoa mhadhara wa elimu UDOM, ni habari njema hiyo kwa wana UDOM kupata mhadhara huu kutoka kwa Thabo Mbeki, huyo rais mstaafu Afrika ya Kusini. MSD kufunga maghala ya dawa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Fisi awashambulia wapenzi kichakani, mmoja auawa. Ufaransa yahofia kudorora kwa usalama Mashariki ya Kati, wampongeza Rais Dr. Magufuli kwa mafanikio sekta ya ardhi. Hii ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 10, ikiandikwa kama kidokezo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Nilikamate sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari kubwa kabisa ikisomeka ikisema mradi wa mafuta kuanza Julai. Ni habari njema hii ikizungumzia mradi wa mafuta kati ya Tanzania na Uganda unatarajiwa kuanza mwezi Julai, na mradi huu utagharimu dola za Kimarekani bilioni 3.5 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 8 za Kitanzania. Ni habari katika ukurasa huu wa kwanza ikiongoza gazeti hili la Daily News, na ikizungumzia kuhusiana na kuingizwa kwa tani zaidi za sukari ili kuepuka uhaba wa bidhaa hiyo hapa nchini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News kama linavyoonekana hapo katika ukurasa huo mbele, gazeti kubwa kabisa la serikali hilo. Niliweke pembeni gazeti la Daily News na likamata sasa gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza. Katika gazeti hili kunaongoza na habari ikizungumza ikisema serikali kukopa shilingi bilioni 270 kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Ni habari njema kwa vijana nchini Tanzania. Habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na bunge kuendelea hii leo, ni bunge la bajeti ambalo linatarajia kuendelea hii leo huko mjini Dodoma. Hili ni gazeti la The Citizen kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Nilikamate sasa gazeti la The Guardian kuhitimisha habari zilizoandika katika kurasa za kwanza za magazeti haya. Habari kiongoza katika gazeti hili inasema serikali kuingiza zaidi sukari kwa ajili ya Ramadhani, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na vile vile kuna habari nyingine ikizungumzia waziri wa afya aelezea kuhusiana na familia kutakiwa kufanya malezi ya jumla. Yani imeonekana kwamba familia nyingi sasa hivi zina watoto wanalelewa na mzazi mmoja, na kwa hiyo wito huo umetolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia zinakuwa ziko pamoja katika kuhakikisha kwamba zinatekeleza majukumu ya malezi kwa watoto. Hili ni gazeti la The Guardian na kama linavyoonekana katika ukurasa huo wa kwanza. Niliweke pembeni gazeti hili la The Guardian na sasa nikupe fursa mtazamaji wa NEC TV kuweza kufahamu nini kilichojiri kwa upande wa gazeti katika kurasa za mwisho za magazeti haya kwa kuangalia habari za michezo na burudani zikiandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Ni sasa nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Mkude asema ubingwa umetutoa jasho. Ni habari ikitoka huko Singida ikizungumzia kiungo huyo wa Simba. Ngorongoro mambo magumu nyumbani, ni habari ikisema mshambuliaji, ikisema timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imeshindwa kutamba nyumbani baada ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Mali katika mchezo wa kwanza wa raundi ya pili ya mchujo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika mwakani nchini Niger. Mchezo huo ulifanyika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, kishuhudiwa vijana hao wakifungwa kwa mabao 2-1. Na sasa shughuli ni nzito inahitajika kufanyika katika mchezo wa marejeano majuma kadhaa yajayo. Ni gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo. Habari nyingine za michezo, vipigo vya iandama Yanga ya fia Morogoro, yani kwa maana tena imefungwa huko mkoani Morogoro, si kwamba imekufa Yanga, pana, ni maneno tu haya ya waandishi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, katika ukurasa huu kuna habari ikisema jinamizi la iandama Yanga Ngorongoro Heroes hoi, ni habari nyingine ikiandikwa na ikiambatana habari picha ikimuonesha kocha wa timu hiyo ya Ngorongoro Ammy Ninje. Niliweke pembeni gazeti la Mtanzania upande wa michezo Katika gazeti la Nipashe michezo ikisema Simba Sports Club moto huu tutauzima Songea, sherehe za ubingwa zaanzia Dodoma ikitinga mjengoni hii leo. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Yanga sikio la kufa, mimi namalizia halisikii dawa. Hatimaye Emre Can Liverpool, hatma ya Emre Can Liverpool May ni habari ikimzungumzia kiungo wa Liverpool Emre Can ambaye anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho, Yanga mwaka wa maumivu yapigwa 2-1 na Mtibwa Sugar hiyo jana huko Morogoro. Sababu Ngorongoro kufungwa na Mali hizi hapa: kukosa umakini kwa safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kumechangia kipigo dhidi ya Mali. Ni habari hizi ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Mwananchi, na kuna habari picha hapa ikionyesha mshambuliaji wa Ngorongoro Heroes Paul Peter akitafuta mbinu ya kuwatoka wachezaji wa Mali katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali ya Afrika AFCON uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni habari ikiandikwa na kunaonekana hapa msimamo wa ligi kuu bara, Simba akiongoza akiwa ni tayari ameshatangazwa kuwa bingwa, ameshakuwa bingwa kwa pointi 68 na akifuatiwa na Azam pointi 52. Huku mwisho sasa Njombe, Ndanda, Majimaji zinapapatuana kuweza kuhakikisha kwamba hazishuki daraja. Gazeti la Mwananchi ni pembeni. Gazeti la Habari Leo nikamilishe habari za michezo na burudani katika gazeti hili ikisema Yanga mwaka wa tabu huu, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Ngorongoro bado ina nafasi, anasema ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho ikizungumzia matumaini ya Ngorongoro Heroes, kikosi hicho cha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. EPL imalizika msimu wa mwaka 2017-18 wa ligi kuu ya England ulimalizika jana kwa kishindo, huku timu zingine zikicheza na zingine kulia kutokana na matokeo waliyoyapata. Liverpool ikitoka meno nje baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Brighton and Hove, huku Chelsea ikipokea kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Newcastle United, huku wakati ligi hiyo ikiisha Mohamed Salah akitangazwa mfungaji bora akipachika mabao 32 akifuatiwa na Harry Kane mabao 30, wakati Man City wakitangaza ubingwa, na ilikuwa ni furaha na vilio jana hiyo huko England. Kwa hiyo kufikia hapa, mtazamaji wa NEC TV, ni kuage ni kualike tu katika vipindi vingine kutoka hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.